Kitutu. Shoga yangu Kitutu. Kitutu shoga yangu. We, shoga yangu toka kwanza haraka shoga yangu. Shoga toka wachelewa. Baya toka shoga yangu na umbea wa moto dada. Fanya haraka.
Wangu umbea pambe.
Shoga wa moto.
Umbea wa moto ndugu wangu.
Shoga fanya haraka, unafanya nini bwana huko?
Shoga yangu nilikuwa nimejipaka sabuni. Kuna nini?
Shoga.
Ehe.
Ehe, shoga yako kimemkuta.
Nani?
Wewe mbea kijiji hujui.
Kitu gani?
Tirusi.
Amefanyaje?
Shoga, yule mtoto kumbe sio yule bwana.
Wewe naye wazimu kweli. Yaani ukanitoa mputa mputa bafuni unakuja kunipa umbea harusi, mimi nina wiki nao mbili humo ndani umechacha. Ndio unakuja kunipa umbea. Wewe kweli umeishiwa. Yaani wewe unaujua umbea wewe. Yaani mimi nimetoka hea, najua umbea mpya, najua umbea brand new. Kumbe umbea wenyewe huo mimi naujua bi mkubwa, hata nikusimulie wewe. Tena najua mwanzo wa ugomvi mpaka walivyopatanishwa. Tena umechelewa udugu wangu. Ya, mimi nakujua na kuchamba kwa sababu umekuja na umbea ambao hauna dili.
Sasa ndo shoga yangu ni chambe.
Lazima nikuchambe, huwezi kuniita yaya na umbea huu. Alafu wewe ukijua mimi nikiwa sina umbea, huwezi kuanza kwako. Lazima niupate mimi afu ndio upate wewe. Udugu wangu upo
Basi kaoge, basi aishe dada.
ovyo. Najua mtu kasutwa huko, mtu kafumaniwa saizi, kumbe unaniitia umbea huo.
Basi.
Pole dada, umbea huwezi, kakae chini upike chapati.
Haya basi baadaye kwa heri, endelea kuoga. Basi dada.
Hivi mwanangu, ile timu wewe unaionaje mwanangu?
Mimi naona sasa hivi wanachukuaga watu maarufu, majina makubwa, mpira hamna kitu, hela kibao wanapoteza huko, hamna jambo lolote wanaolifanya.
Da. Sasa mimi nilitegemea basi mnakwenda kumsajili mchezaji mkubwa. Sasa ndo mchezaji gani yule mmemsajili?
Mimi nashangaa mwanangu, yaani wazee baadaye wakawekeza kwenye uchawi bado wanawekeza kwenye game. Hivi Yanga wana nini kwani?
Sasa wewe unadhani mwanangu mpaka timu inaitwa Ubaya Ubwela, unadhani kuna nini hapo?
Sasa ubaya ubwela ndio ushaambiwa hapo kuna ubaya afu na ubwela. Yaani kama ni ubaya na uwe mara mbili ya hiyo kubwa ubaya.
Sasa mwanangu, tusiongee sana. Vipi, hatutoi kitu?
Wewe kitu gani hivi ninavyokuambia? Nimekuvumilia sana. Umeanza kuongelea mambo ya mpira, sijui wameleta vijana Simba, sijui kitu gani, na kuangalia tu na hapa hapa unataka tusonge ugali ule. Wewe subiri nimpashe apachike, amezidi usoma mara yake ya kwanza wala ya pili.
Baby.
Wewe ukiniona mimi nimefika humu ndani, ujiongeze ukaondoka. Rafiki yako anataka kula mzigo nini? Acha nimpake nimpashe apashike. Wewe unashindwa kujiongeza. Mimi nimetoka nyumbani kwangu kule chicha nimelitia nazi, alafu nafika hapa unaanza tena
Sikia basi kwanza. Sikia. Mtambe sana yule shemeji yako.
Ana ushemeji na mimi angejiongeza shemeji yake. Nimekuja nina kichupa nataka mambo yangu.
Shemeji, hivyo ni vitu vya kunielekeza tu.
Wewe uelekezwe mtoto mdogo. Kila siku ukija humu ndani unaangalia mpira dakika ya kwanza mpaka ya 90 upo. Tena ulivyokuwa una haya unaombana juisi muda wote.
Shimwe. Sema shimwe.
Wewe si mwanangu Chazi, mzoee ndio shemeji yako.
Sema shimo. Udemu wako jao sana.
We koma wewe. Tena mimi usiniite jau. Mimi mwenyewe nayaweza. Yaani muda wote disco dancers na siko fresh.
Baby. Unajua mimi nishapenda tena ndio hivyo. Tuvumiliane kwenye shida na raha, ndio hizi shida zenyewe.
Oh.
Baby.
Oh.
Sema usiwe hivyo bana.
Na bado nitawakera saa zote niko naye.
Sikia sasa.
Tuondoke ndani bwana, mimi siwezi mambo.
Kaka, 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 samani, waleti yako.
Dunia ya leo maisha yalivyokuwa magumu, mbaba anaacha 3,000 na familia yake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unaokota wale tunamrudishia mtu umjui akujui mpita njia. Na wewe kaka usiokuwa na haya, hebu mpe wewe dada hata 30,000. Wale hiyo ningeiokota mimi unafikiri ningekupa?
Dada, nashukuru sana. Una moyo sana, nashukuru sana.
Ya, karibu.
Chochote kitu mpe, so unashukuru nini? Mpe hela dada watu kakuokotea wale kwa wema. Unakaa unamwambia nashukuru nashukuru kitu gani? Fungua wallet mpe chochote kitu.
Hey, wewe anakuhusu nini bwana? Umeokota wewe. Wewe wallet inakuhusu.
Fungua. Shikilia na kitambaa.
Oya lasi. Fresh mwanangu.
Shemeji. Karibu tena bwana, wewe unakuja kuja.
Ah, asante. Alafu napenda huduma zenu.
Na nilikuwa nakutafuta sana wewe bibie kufanya kazi saluni, basi wanaume zetu unawashika videvu kama umechanganyikiwa unatetemeka. Na nilikuwa nakufuata nyuma nyuma nijue umeelekea wapi. Na nilijua unakuja saluni ya ubi mkubwa, manake najua sijui umenogewa naye. Haya na wewe shoga yangu, unajua kabisa huyu bwana wangu, na nilishakwambia vigezo na masharti vizingatiwe. Akija hapa usimshike kidevu wala usimfanyie masaji ya masikio. Kitu gani amekuja hapo unampokea na unamwambia karibu tena? Usikie aibu.
Sasa unataka nifanye nini? Wewe scrub unifanyie. Massage unifanyie nyumbani. Wewe muda kote kiguna njia kiguna njia kupeleka umbea tu kwa mashoga zako hadi linazama. Eh?
Kumbe.
Kwa hiyo mimi kuja hapa kwa shoga yako kufanya zangu scrub umeona nimekosea. Haya nifanye wapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia massage amekufanyia kakufanyia scrub kwa kushikashika masikio na migongo, si ndio? Ndio kinachokuletaga hapa. Sasa naomba unisikilize, wakilanga alili wala alali matanga. Huyu bi mkubwa namjua ukoo wake, familia yake, wachawi fana uzubillahi. Unachokitafuta utakipata baba wewe. Alafu wewe nitamalizana na wewe. Naomba uondoke, tuondoke nyumbani.
Wewe si rafiki yako huyo hadi nyumbani anakuja. Sasa shida iko wapi?
Rafiki yangu, urafiki wetu wa mangamngam bwana, tuondoke.
Ah. Wewe na hiyo sijui upoje, yani kila siku hivyo hivyo yani.
Shoga yangu.
Nisikilize.
Unapenda kuniharibia hapo.
Shoga yako nani? Shoga yako nani? Shoga yangu njaa zako kali, riziki yako fupi wewe.
Sasa mimi nitampeleka wapi shemeji yangu jamani?
Utampeleka unafikiri sijui tabia zako wewe. Najua sana tabia zako na sifa yako kubwa kutembea na mashemeji zako. Una haya, usikie aibu, hujui vibaya, sura imekupalama sanamu la michelini wewe.
Umkate kucha bwanako basi asije saluni.
Umtaa mbaya jamani, yaani mtu usijifanyie biashara yako ndogo ndogo, watu bado wanakuloga. Hivi watu wanatakaga nini kwenye maisha haya jamani? Alafu ukiangalia sasa wazao wafanya biashara wakwambia wakifanya biashara zao zinaenda, nakwambia yaani saa 1 asubuhi mpaka saa 3 zimeisha. Mimi sambusa zangu kuanzia asubuhi mpaka jioni wananunua watu watatu. Siku zikiisha nakwambia mtaji wa shilingi 30,000 unapata 15,000. Uchawi mtaacha lini? Na nikiwafungia safari ya kwenda Tanga na Tabora mbona mtanikoma? Na leo nampigia mganga wangu wa Kongo sasa. Tunataka tuende kwa uchawi kwa uchawi. Yaani tena mwaka huu mtanijua mimi na niko vizuri. Haya, mtoto wa mchawi tena kaingia.
Naomba sambusa. Ha? Sasa dada, mbona haichana hela yangu?
Lazima niichane hela yako na niikanyage. Mimi kwetu Tabora, mimi mwenyewe mshirikina nimeshirikinika. Mama yako mchawi nani asiyemjua mtaa huu? Unataka sambusa au nikupe hela yako? Maana usinipangie maisha. Chukua hela yako mtoto wa mshirikina, nani asiyewajua? Wewe na mama yako mmekauka, mpati nyama kwa sababu ya roho mbaya na uchawi. Ovyo.